Wananchi wa kijiji cha Negabihi na Ikengeza wilayani Iringa wamesema kukamilika kwa mradi wa maji katika vijiji hivyo unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 6 utakuwa mkombozi mkubwa katika kupunguza vitendo vya udhalilishaji ikiwemo vipigo kwa wanawake ambao wanatembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Wakizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maji inayotekelezwa kupitia fedha za Uviko 19, wananchi hao wamesema kabla ya mradi huo walikuwa wanatembea umbali mrefu, hali inayopelekea ndoa kuvunjika, na mradi huo utakuwa mkombozi mkubwa katika kuzuia vitendo vya ukatili ikiwemo vipigo kwa wanawake.
Tulikuwa tunapata shida sana juu ya maji, changamoto zilikuwa ni kubwa mpaka tunakwazana na waume zetu, tunachelewa kurudi kuhusu maji.
Tumepoteza watu ndugu zetu kibao kwa ajili ya maji. Wakina mama hata ulinzi nyumbani ulikuwa ni shida, kwa sababu mama anatoka na ndoo saa 10 au saa 9 kasoro anakwenda kutafuta maji.
Hawa wakina mama sasa watatulia, au sivyo? Hata ndoa zitadumu, au uongo? Maana magomvi gomvi itakuwa hayapo, visingizio bana, mimi nimeenda kutafuta maji, afu mzee akirudi unamza kumkung'uta, masuala ya udhalilishaji hata kuwepo.
Utekelezaji umefikia asilimia 90 kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tumeanza kujaribisha, tumefunga tenki la plastiki kuanza kujaribisha wakati wanaendelea kukamilisha ile tenki kubwa.